Kusamehe.
What does it mean when you say you forgive?
Kwa nini Mungu analazimisha tusamehe?
Why God is forcing us to forgive?
Ili naye tusamehe.
So that he may forgive us.
Unapoachilia, unapoacha kumsamehe mtu, kila wakati moyo wako unazunguka na huyo mtu.
When you release, when you stop forgiving somebody, every time your heart is going here and there with that person.
Narudia, unapomshikilia mtu moyoni na unapoacha kumsamehe, kila wakati moyo wako unazunguka na huyo mtu.
I repeat, when you hold somebody in your heart and when you stop not forgiving them, every time your heart is rotating with that person.
Unapoachilia kusamehe, ni wazo lako linakosa, linaacha kwenda kwa huyo mtu, linaenda kwa Mungu.
When you release, forgiving is your thought stopping to go to that person and it goes to God.
Unapoacha kusamehe, hata kama ukiwa wapi, wazo lako liko na huyo mtu au huyo mtu yuko moyoni mwako.
When you stop forgiving, regardless of where you are, your thought is with that person or that person is in your heart.
Kwa kusamehe sio faida ya Mungu, ni faida yako.
So forgiving is not the profit to God. It's for your own profit.
Moyo wako unakuwa uko huru.
Your heart becomes free.
Usipomsamehe huyu na huyu na huyu, kila ambaye umsamehe unampa chumba moyoni, unampa chumba moyoni, unampa chumba moyoni mwako.
If you don't forgive this one and this one, whoever you don't forgive, you give them the room in your heart. You give them a room in your heart. You give them a room in your heart.
Kama wote hao hujawasamehe, umebeba hao wote, unatembea nao,
If you won't forgive all them, you are carrying all these, you walk with them.
utakuwa salama.
Will you be safe?
Samehe sio faida ya unayemsamehe, ni faida yako unayesamehe.
Forgiving is not the profit of the one you forgive. It's for your own profit, you who are forgiving.
Kuna watu sema apostle hajui tu, yaani yule alichonifanya.
I say apostle doesn't know that person what they did to me.
Sasa hujamsamehe, utamfanya nini sasa?
You did not forgive, and what will you do to them?
Na wewe utamfanya nini?
And what will you do to them?
Samehe.
Forgive.
Tafsiri ya kutokusamehe maana yake una kitu unataka kufanya.
The meaning of not forgiving, it means there is something you want to do.
Kama huna cha kufanya, samehe.
If you have nothing to do, forgive.
Hata kama una uwezo wa kufanya kitu,
Even if you have the ability to do something, if it doesn't have any profit, what is for?
kama hakina faida, cha nini? Faida kubwa kwako ni kusamehe na kuachilia.
The great profit to you is to forgive and release.
Utapewa alama ya kuongezeka.
You give the sign of increasing.